Jumla ya maneno ni kwamba aya hizi zina mafunzo mengi, lakini katika mambo makubwa kabisa watu wasisahau kukithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kujiombea wao wenyewe na wazazi na vizazi, yani watoto na wajukuu wanaokuja. Nyanyua mikono, omba, iombea nafsi yako kwa yale ambayo yamekupitikia umeyatenda katika maisha yako. Maadamu uko hai, dhambi zote Allah subhanahu wa ta'ala huzifuta zote zote unazojua kwa mtu ukasema hii haiwezekani, hapa mimi nililofanya hapa halisameheki. Hutakiwi kukata tamaa. Madhambi yote wewe nyanyua mikono, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, mlilie akusamehe. Maadamu ni madhambi baina yako wewe na yeye, Allah ni ghafaru dhunub. Mlilie, Rabbi nisamehe kwa yale niliyofanya, usiniadhibu, usinipatilize kwa madhambi yangu. Nimeyafanya mimi kwa ujinga, nimefanya kwa udhaifu, nimeyafanya mimi ya Rabbi kwa kushawishiwa na nafsi yangu na shaitan. Ya Rabbi nisamehe, usiniadhibu, natubu kwako. Na moyo wako kwa kweli kwamba wewe watubu, warudi kwake. Allah anasamehe madhambi yote, hata kama ulifanya hivi, ulifanya vile. Ila kama una haki ya mtu waijue kwamba hii ni haki yake na hii ni haki, hiki ni kitu cha mtu fulani, mrudishie mwenyewe kitu chake. Mrudishie mwenyewe kitu chake. Lakini uliiba sana, hata hujui umeiba nini na nini, mwizi kweli kweli, wala hujui, ukumbuki umemuibia nani wala kiko wapi. Sasa hapo utakimsamaha sana Allah kurehemu, na uombee maghfira na rahma wale uliochukulia haki zao. Yani mtu anaweza kufanya mambo mpaka ukawa sasa hujui ni lipi lipi la nani wala, yani kwa yale mambo yalivyokuwa mengi mpaka kuja kuzinduka ushafanya mengi. Haya wafanyaje? Na hizi ni haki za watu. Basi wewe jitahidi kile unachoweza kukilipa kilipe, usichoweza kwa kuwa huwajui wenyewe wala hujui ni kitu gani, waombee maghfira. Pengine Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumwomba msamaha na kuombea wale msamaha, na akaona ule ukweli wa nia yako kwamba wewe uko tayari kurudi na ungekuwa nacho na ukawa unawajua ungewarudishia, pengine Allah yataradha ank au yarda ank, pengine Allah akakuridhia wewe akakusamehe kwa hilo. Na yale ambayo kwa baina yako wewe na yeye, usikate tamaa hata siku moja. Hata kama watu watakukatisha tamaa kwamba fulani si alikuwa hivi na hivi bwana, ni watu hawasamei. Watu hawasamei. Watu wanayakumbuka mambo ya zamani, watakutajia si fulani yule, yule fulani yule, watakutajia. Lakini Allah yaghfir wa yatajawaz wa yasfah wa yafu wa yukaffir. Ile siku ya kiyama utaonyeshwa tu, unaona wewe ulifanya hivi, hili, hili, haya yote unayafanya mimi nimeyaona, nimeyajua kwako, na ilikuwa mahali pako ni pale kwa sababu ya haya, lakini kwa kuwa uliomba msamaha mimi nimekusamehe, nenda pale katika aljanna. Lakini lazima uonyeshwe kwa yale uliyoyatenda, al-ardhi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yawmaidhin tu'radun